Refresh.
Yes, the CEO himself kutoka kwa Wanaman Gang, ambaye sasa hivi ana Wanaman HQ. Hapa namzungumzia Chino Kid ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya Bongo Flava, lakini pia anafanya poa sana kwenye majukwaa ya Wasafi Festival. Tumeshamwona kwenye viwanja mbalimbali vya Wasafi Festival, Mandela Stadium alikiwasha sana, kwenye upande wa Nangwanda sijaona alikiwasha pia Mtwara pale, na sisi tunapenda kumuona kwenye majukwaa yao kwa sababu mwisho wa siku bana hanaga show mbovu. Na kwa sababu alivyokuwa anafanya uzinduzi wa Wanaman HQ, kitu kimoja ambacho alichokisema, anamtazamia sana Diamond Platnumz, ni kama mtu ambaye anamwangalia role model kwenye vitu tofauti tofauti. Na yeye tunafahamu Diamond Platnumz mbali na muziki ana biashara zingine nyingi sana ambazo anazifanya ambazo zinamwezesha na yeye leo hii tukisema moja kati ya wasanii ambao wameendelea, huwezi ukamwacha kumtaja Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamtazamia. Atuambie mbali na muziki, Chino ni vitu gani ambavyo yeye anatamani kuvifanya, na sisi kama mashabiki tuvisubirie kuona okay, Chino amefanya kitu hiki na sisi tutakuwepo kwa ajili ya kumcongratulate vitu ambavyo vile yeye anavifanya.
Ipo mikubwa sana na biashara ambazo tayari nishazi arrange. Natamani kufanya biashara ya magari, kuuza magari. Yeah. Ndio vitu ambavyo navipenda. Magari, nguo. Soon nitaanza kutoa nguo ambazo zina nini brand ya jina langu Wanaman. Kwa sababu ukiangalia hata madogo wengi wanavaa vile ambavyo kama mimi navaa, wanapenda ninavyovaa, mabwanga, mapensi, manini. Kwa hiyo nimelifanya kazi hilo pia, nimeshaanza process za kutengeneza. Inshallah tutakuwa tuna branch mikoa tofauti ya Wanaman, duka la Wanaman. Yeah. Yeah. Lakini kuhusu vitu vingine, mara nyingi watu muda ambao ukiwa una hustle hawakuoni. Wao wanaangalia muda ambao unanunua vitu. Ehe. Siku unanunua gari lako ambapo umetoka kupiga show zako na jirinji, wao hawadili, unapopost show hawadili. Tena na viewers zinakuwa sio nyingi. Lakini muda ambao umenunua mpira wako sasa unajipongeza. Yeah, utaona comment nyingi.
Yes, kwenye safari yoyote ya mafanikio kuna kuwa na vitu vingi sana, vita ni nyingi, na kwa namna moja ama nyingine kuna time mtu anatamani hata kukata tamaa, sio kwa kupenda, kwa sababu ya hizi heka heka za kimaisha. Nikukumbushe tu mwaka jana Chino Kid pamoja na crew yake walipata ajali ambayo ile ajali ilikuwa na vitu vingi sana, lakini ndani yake walimpoteza rafiki yao, ndugu yao wa karibu kabisa na Bill, na kuna namna ambayo ilimrudisha nyuma kidogo Chino Kid. Na baada ya hapo sasa ikaonekana kama yani sasa ndo Chino Wanaman kama ndo amefanikiwa au ameendelea kwenye vitu vyake na kazi zake zingine za muziki, na kuna watu ambao walifikia hatua ya kuconnect dots kwamba inawezekana kabisa kwamba Chino Kid alitoa kama kafara hivi na Bill, kwa sababu baada ile ajali kuna namna ambayo yeye amefanikiwa. Lakini kuna namna ambayo sisi tunafahamu walimwengu hawakosi maneno ya kuongea, na tuko hapa na Chino Kid atuambie labda haya maneno alishawahi kusikia, na kama alishawahi kuyasikia yalimfanya ajisikiaje, na kwa ujumla wake atuelezee situation nzima ya hiki kinachoendelea sasa hivi.
Mwanzoni ilitaka kunikata mpaka nilitaka niache muziki. Mwanzoni kabisa ajali ilipotokea. Kwa sababu nilifikiria engo ya kwa watu wangesikia mimi nimekufa, ina maana ndo wangefly, au wangesikia nimevunjika miguu, sifanyi tena kazi, ingekuwaje, wangenichangia au wangefanya nini? Lakini nimepatikana mzima, Mwenyezi Mungu kanisaidia. Kwa nini amekuwa maneno? Alafu mimi kumbuka mpaka nimepata ajali hiyo ndio gari yangu mpya ya pili. Au sio bwana? Kwa hiyo tayari nilishakuwa katika mwenendo wa mafanikio. Kwa muda nimepata ajali tayari nishawapa magari wanangu najua. Au sio? Kwa hiyo nimejifunza maana ya usanii, ustaa kazi, hiyo ndo maana ya ustaa, mzigo wa mwili. Mimi mtoto wa kimaskini bro. Mwenyezi Mungu ndo mwenye mamlaka yote. Na japo kwa wengine wanaongea sio nini nini, mimi sina mamlaka ya kumuua. Hamna binadamu mwenye mamlaka ya kumuua Mwenyezi, hamna. Zaidi ya Mwenyezi Mungu. Huu ni upumbavu tu ambao watu wanapenda kuongea na huwezi kuwafuatisha. Ukiwafuatisha ndio hivyo.
Lakini zile comments ambazo bana Chino baada ya ile ajali tu ndo tunakuona hivi. Chino baada ya ile ajali ndo nyumba. Chino ndo malenji. Wala kuna muda zinaukatisha tamaa, zinakurudisha nyuma.
Yes, Waswahili wanakwambia kama tu vikombe kabatini vinagongana, sisi waja ni kitu gani? Sasa bana, kwa sasa hivi inavyoonekana tusitegemee kuwaona kwa pamoja jukwani na sehemu mbalimbali wakiball, wakicheza, wakifurahi. Hapa nazungumzia Chino Kid na hao dancers wake wengine ambao hapa namzungumzia Papi, Bwai pamoja na Posh. Kuna namna ambayo hao watu ukiwaona sehemu moja wanakuwa wana vibe na sisi Tunapenda kuona hii kwa ujumla gang ambao the way inavyoenda, na kwa sababu pia napo inavyoonekana kama hawa vijana watatu wamerudi kwa Marioo, na tunafahamu kwanza kwa pamoja zamani walikuwa ni kama dancers wa Marioo, lakini baadaye wakaenda kwenye Chino Wanaman wakawa chini yake, lakini this time around inaonekana kama wamerudi tena upande wa pili.
Why not? Wale ni wadogo zangu ujue. Hapo watu wanaongea tu sana hawajui. Wale ni watu ambao mimi ndo nimewafundisha tangu wadogo. Wale ndo mimi ndo nimewaleta mjini. Au sio? Na wale mimi ndo nimewapa maisha sasa hivi. Hakuna mtu yoyote alowapa maisha. Kama wanaweza wasimame waseme. Kwa hiyo imagine wadogo zangu nimewafundisha. Nimepambana nao kuja nao mjini. Au sio? Nimewapa life. Sasa watu wote wanaojua wanajua kupitia mimi pia.
Kweli, lakini stories zinasema kwamba saizi hapapikiki chungu kimoja.
Kupitia wana
Chino na kina Bwai wamechagua upande kwamba wale upande wao ule, wewe na Dogo Noma na kina Zeusi na wengine upande wenu huu hapa. Chino, wewe mtoto wa Mungu, unasali na muomba Mungu kama tulivyoanza kuzungumza kwamba kabla hujapanda kwenye stage unamuomba Mungu. Hebu tunaomba tu clear hii sitofahamu iliyokuwepo. Kuna pande mbili ambazo zinatofautiana.
Kiukweli hamna utofauti wowote. Na mtu kama ana utofauti nafikiri labda ajitokeze aseme. Lakini wale mimi ni wadogo zangu, hadi familia zetu zinatujua kama tuko pamoja. Familia zetu zenyewe ziko pamoja. Ushanielewa? Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kuwa na tofauti na wale. Wale wanangu, na hata kuhusu kuwaona muda wote utawaona siku ikitokea chance, ila sasa hivi wapo kule. Kwa sasa hivi siku wakipata time watakuwepo. Sisi hatuna tatizo, hamna tatizo lolote.
Chino unanichanganya.
Wale ni familia yangu kabisa tangu wadogo. Mimi kila kitu nakifanya kwa ni familia yangu, na love nao, nawapenda, sio kinafiki, na wanajua. Na kama kuna sehemu yoyote wanahisi kuna unafiki, wanaweza wakasema wapi Chino aliwahi kuwa nafikia. Sababu kila kitu kinachotakiwa nakifanya, na wale ni familia yangu, au sio? Na waheshimu.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.